Oh yes, mambo vipi mwana Hot Drop, karibu sana popote pale ulipo, bila shaka unatupata kwa uzuri. Yes, naomba nikwambie tu kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kisiasa, kiburudani, kijamii, interviews na habari zote ambazo utazihitaji kuzipata, basi utazipata hapa kwetu Hot Drop TV. Make sure unatufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, bila kusahau TikTok, lakini pia subscribe kwenye YouTube channel ya kwetu kwa ajili ya update nyingi zaidi. Langu jina ni Aniset Saduka. Let's go. Bwana, na taarifa hapa kuhusiana na rais wa Kameruni. Rais ambaye anatajwa kuwa kukaa madarakani kwa muda mrefu zaidi kuliko rais yoyote duniani. Huyu jamaa ameanza kutawala ama mara kwanza amekuwa rais kuanzia mwaka 1982 mpaka hii leo tunapozungumza, jamaa bado ni rais, anaitwa Paul Biya. Yes, huyu ni rais mkongwe sana akiwa na umri wa takriban miaka 92. Imagine, na ametawala kule kwa miaka 42 kuanzia mwaka 1982. Unaweza ukapiga hesabu hapo na utaelewa kitu gani ambacho nakizungumzia. Lakini mpaka hivi sasa jamaa bado anaendelea kupambania kiti chake cha urais, na tunavyozungumza hivi sasa kampeni zinaendelea kule nchini Kameruni. Lakini kitu cha kushangaza ni huyu Rais Biya ambaye hivi sasa hayupo nchini Kameruni na inatajwa kuwa yuko nchini Ufaransa kwa matibabu, na amezeeka na ana magonjwa yake pia ambayo yanamsumbua, lakini bado ameendelea kupiga kampeni. Unajua anapiga kampeni kwa njia gani? Hii itakushangaza sana. Jamaa baada ya kuonekana kuwa anaumwa na hawezi kuhudhuria kwenye kampeni kuonekana, ameamua kutumia masanamu ambayo yanazunguka mitaani. Ni kama vinyago ambavyo ni watu ambao wamevaa vinyago vyenye sura yake yeye pamoja na mke wake. Kwa hivyo vinazunguka mtaani kwa ajili ya kufanya kampeni za yeye kuwa rais. Ni kitu ambacho kimewashtua sana watu wengi na wanajiuliza maswali, Afrika imefikia hapa kwamba mtu hawezi kuonekana physical, basi analazimika kutafuta namna nyingine ya yeye kuweza kuonekana kwa kutumia vinyago. Ni kitu ambacho kwa kweli kina trend sana kwa hivi sasa kwenye mitandao na kinashangaza watu wengi na wanauliza hiki ni kitu gani? Ni uroho wa madaraka, kwa sababu ukiangalia jamaa ametawala muda mrefu sana, miaka 42 sio michache, lakini mpaka hivi sasa bado anataka kufia madarakani. Ukizingatia umri umeenda, magonjwa ya uzeeni yanamsumbua, lakini still bado anaonesha anautaka urais. Na kitu ambacho Afrika kinashangaza ni kwamba huenda huyu jamaa na akashinda tena na akarudi madarakani na akaendelea kutawala vile vile. Bwana, hizo ni update kama unavyoona kwenye video, utaweza kushuhudia mwenyewe vinyago ambavyo viko vinatembea barabarani vimevaa sura ya Paul Biya pamoja na mkewe, vikipiga kampeni kwa ajili ya urais. Asante sana, hizo ni update ambazo nimekusogezea kupitia Hot Drop TV. Make sure unakuwa karibu na sisi kwa kutufata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, lakini usiache pia kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.